Mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu kutoka kwa methali ya siku, lakini karibu nikupe taarifa za TV47 Matukio. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki na kukaribisha. Maafisa wa polisi kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na wale wa DCI Nairobi wameufukua mwili wa Susan Ambatse, msichana wa miaka 9 aliyedaiwa kunajisiwa na kuuawa miaka 3 iliyopita kwa agizo la mahakama ya Kakamega. Familia ya marehemu ikiongozwa na wazazi wake Ambiro Koinange na Phyllis Anyole wamerithia hatua ya hiyo wakisema ni mwanzo wa safari ya haki baada ya uchunguzi wa awali kudai kuwa kuvurugwa kwa washukiwa kuachiliwa. Kamanda wa polisi wa eneo la Magharibi Isa Mohamud ameahidi uchunguzi wa kina, huku mpasuaji wa serikali Daktari Dickson Muchana akieleza kuwa sampuli zimechukuliwa kusaidia kuwatambua wahusika. Uchunguzi wa awali ulionyesha Susan alinajisiwa na kunyongwa.
They secured a court order to exhume the body of a child so that we get more DNA samples and other biological evidence of which the postmortem was done by Daktari, who is with me here, the pathologist, the government pathologist.
Na hii masaibu ilinipata mwezi wa 7 mwaka wa 2022, na mimi ripoti ya mtoto kufa nilikuja kupata ripoti Jumamosi asubuhi, mama yake alipokuja na nduru, tukatoka na yeye tukaenda mpaka penye mtoto alikuwa ametupwa, tukakuwa na askari waliokuwako pale, nikaonyeshana wale washukiwa ambao walikuwa wamefanya hicho kitendo, wakachukuliwa wakapelekwa police station. Lakini tunaomba kwamba mkono wa sheria uchukue mkondo wake, haki iweze kupatikana. Kama ni kotini maneno ifike, tujue ukweli iko wapi, kuliko vile tunakaa hivi hatujui mambo inaenda namna gani. Tumekaa saa hii inaelekea miaka 3, hakuna chochote kimefanyika.
Kwenda town kwa DC kutafuta birth certificate. Kurudi around saa 10 nikapata mtoto hayuko. Kwanza kutafutana na mtoto sikumpata. Alafu ndo nikaanza kutafuta huyo mtoto, kweli yenyewe sikufanikiwa kumpata. Ndo nikapiga ripoti police station ili wanisaidie kutafuta, lakini wakaniambia tu nitafute mwenyewe. Ndio nikafanya nini? Nikaanza kutafuta mwenyewe, lakini si hakika kwa sikupata mtoto. Siku 2 ikaisha. Ndio mtoto akapatikananga Friday around saa 10. Kama ameuawa, amenyongwa, ametupana, alikuwa amefanyiwa mambo mbaya. Hata ilikuwa jambo la kuhuzunisha. Nikidhani ni uchungu kwa mzazi kama mimi.